Hi viewers, I'm back again now. Grower in the cage. Tumewawekea grower sasa, ndo kama unavyowaona wanachangamkia fursa, na tunawaandalia maji ili tuwawekee humu, lakini kwanza wacha wale kwanza chakula. Hapa sasa tumewawekea grower. Siku ya kwanza unapowawekea grower zinawasumbua sana kwa sababu zinakuwa ni punje kubwa kuliko zile walizozoea, lakini baada ya muda watazoea na watakula kabisa. Bado wana beseni mbili, sijaona sababu ya kuongeza, nitachezea tu chakula. Watapishana hapa hapa mdogo mdogo. Hizo punje zinawazingua. Punje hizo zinawazingua, sio mchezo. Kesho kutwa tunawapa gomboro, kesho tutawapa maji plain. Okay. Nafikiri ya Ijumaa tutawapa maji plain ili kwamba Jumamosi tuwape gomboro. Unaona wanavyokula vile wanavyoruka chakula kingine wanadondosha chini. Sasa tutakachofanya sisi kesho asubuhi, hatutawapatia chakula kingine. Asubuhi tutatoa vyombo vyetu vya chakula, tutaacha vyombo vya maji, tutawawekea vyombo vya maji, alafu tutaacha waokote chakula cha chini chote, ndiposa tuje tusafishe. Tusafishe chumba, tuwatandikie upya na wenyewe waweze kufanya nini? Kuenjoy life. Waweze kuenjoy keji iliyo safi na salama. Kwa sasa tuna mbolea ya kutosha hapa chini. So tutakachofanya sisi ni kuwanyang'anya tu mabeseni kesho asubuhi, kuwaachia kile ambacho wamekimwaga chini, waokote chote. Yes, kwa sababu hiki chakula tunanunua. Watu wameniambia niongee Kiswahili full time. Niache ujinga wangu hapa nisiwaletee. Wameniambia nisiwaletee kabisa, wanataka Kiswahili, hawataki kusikia lugha nyingine. So na mimi nami ni nani? Si unajua tena nyie ndo mabosi wangu. Kwa hiyo lazima niwaelewe, lazima niwasikilize. Kwa hiyo na mimi sasa ninachofanya, unaona huyu ameamua tu kukaa kwenye tofali kimya, anasubiri wagombane. Wakishachoka waliotangulia kula ndo wale unaona wametoka toka wale. Wakishachoka kugombana basi na yeye ataenda kula, lakini kwa sasa hana time. Kuna kuku wa staarabu kwenye hili kundi, usione hivi. Hiyo ni grower, kwa sababu tuliwapa chakula asubuhi kikaisha, mchana mzima hatujawapa chakula, wakaokota cha chini chote wakamaliza. Kwa hiyo saa hizi naona kama wamepata shavu. Wamepata shavu na wamechanganyikiwa na msosi. Kwa hiyo hicho tulichowawekea ndo watakula mpaka asubuhi. Alafu asubuhi tutawanyang'anya, wataokota cha chini. Watakapookota cha chini wakamaliza, tutakuja kuwabadilishia tandiko. Tutakuja kuwabadilishia tandiko. Si unaona? Wanakula. Uzuri wa hiki chakula ni kilaini sana. Kikikutana tu na maji au mate kinayeyuka chenyewe. Anapata tu shida kukiingiza mdomoni, lakini kikishaingia tu mdomoni mara moja kinayeyuka. Kwa hivi haiwapi shida sana kukizoea hiki chakula na kuendelea kula. Unaona wengine wameweka makao kabisa, wamekaa kabisa kwenye mabeseni wanakula. Huo ndo muziki wa grower. Leo tumeanza grower. Kumbuka niliwahi kusema kwamba vifaranga 100 kwa broiler. Sasa kwa broiler nazungumzia hawa broiler. Broiler wanakula mfuko mmoja wa starter. Broiler wakiwa 100 wanakula mfuko mmoja wa starter. Alafu mpaka uwaingize sokoni wanakula mifuko mitatu au minne ya grower. Mitatu au minne ya grower, inategemea na soko.
Wakiwahi kutoka mifuko mitatu tu ya grower, kwa hiyo ni mifuko minne. Lakini wakichelewa kutoka unaweza ukaenda mpaka mifuko minne ya grower. Kwa hiyo jumla pamoja na ule wa starter unaweza ukalisha mifuko hata mitano au mifuko sita kama soko linasumbua. Kama soko lilivyotusumbua safari hii hapa, tumelisha mifuko sita ya grower. Kwa hiyo sasa ukiingiza vifaranga vya broiler 200 unatakiwa uwe na starter mbili, mifuko miwili ya starter kilo 50 ambayo utawalisha mpaka pale itakapoishia. Soon mifuko miwili itakapoishia, kama wako 200, kumbuka kama wako 200 utakuwa na mifuko miwili ya starter. Soon ile mifuko itakapoishia ya starter unawaanzishia grower mpaka unawaingiza sokoni. Mimi silishi finisher. Mimi nalisha grower tu. Silishi finisher. Ndio maana nakwambia unaingia kwenye grower mpaka mwishoni. Sasa kama wewe unalisha na finisher, sasa sijui grower utawalisha wiki mbili. Kama unalisha finisher tena mbili, maana yake utachukua grower mbili, si umelisha starter mbili kwa vifaranga 200 starter mbili, lakini kwa vifaranga 200 grower inabidi ziwe 4. Alafu na finisher, kama utalisha finisher pia inabidi ziwe 4. Lakini kama unalisha grower tu kama ninavyolisha mimi, maana yake utalisha starter mbili kwa vifaranga 200, utalisha grower tatu, grower 4 kwa vifaranga 200. Soko likichelewa unaweza ukalisha grower mpaka 6 kwa vifaranga 200, kwa sababu soko huwa halitabiriki. Soko huwa halitabiriki. Lakini kama ni vifaranga 100 utalisha starter moja na grower zako 3. Soko likichelewa grower zinaweza zikaenda mpaka 4, hata usishangae. Kwa hiyo sasa ni wewe tu kuchangamkia masoko, kutafuta masoko ili kwamba mambo yako yaweze kwenda vizuri. Ni namna, yani ni kiasi cha chakula ambacho unaweza ukawalisha vifaranga 100 mpaka unawaingiza sokoni. Nimesema starter moja kwa vifaranga 100 na grower 3. Ikizidi sana 4 kama kuna shida ya soko. Kwa sababu najua ukishalisha grower zile 2, unapokuja grower ya 3 tayari kuku wako wameshaingia sokoni. Kwa hiyo na lazima ufike, wakishafika wiki 3 au wiki 3 na nusu, anza kuwapimia chakula, wasile usiku na mchana, wale mchana tu, usiku wasile, usiingie gharama nyingi. Wakishafika wiki 3 na nusu au wiki 3, usilishe usiku na mchana, usilishe 24 hours, ulishe mchana tu. Yaani lisha asubuhi ile unawawekea asubuhi mpaka saa 5 saa 6 wamemaliza chakula, waache na maji tu, vyombo toa nje, waokote cha chini. Ikifika saa 10 hivi unaweka chakula cha jioni, unawawekea tena kwenye vyombo kwa kipimo chako kile kile unachowapatia. Mimi natumia lile kopo la maji ya broiler. Niliwahi kuonyesha hapa, saizi hapa sinalo, sijui liko wapi. Huyu sijui kama ipo karibu hapa. Nimuombe nikuonyeshe. Gladi, Gladi, hebu njoo mara moja, kimbia. Kwa hiyo mimi natumia hilo kopo. Wakishafika wiki ngapi? Wakishafika, nipatie kile kipimo unachopimia chakula cha broiler. Fanya haraka. Wakishafika wiki 3 au wiki 3 na nusu nawapimia. Wanakula asubuhi, mchana kikiisha wanapumzika. Saa 10 jioni au saa 11 nawapa cha jioni. Najua mpaka saa 2 kimeisha, wanalala. Wanahitaji muda wa kulala ili wakue. Hiki hapa, hiki kilikuwa ni chombo cha maji. Hii ni selo, ni chombo cha maji. Kwa hiyo kwa sasa hivi nawapa nusu dishi hili, beseni hili hapa moja, nawapa nusu kopo hili kwenye beseni moja, nusu kopo beseni la pili. Maana yake nikijaza humu nagawa kwa vyombo viwili kwa hapa walipo. Kwa hiyo wakimaliza nawapa. Sasa kama niliwapa asubuhi na sasa hivi niwapa jioni, na hiki wataenda nacho mpaka asubuhi. Unaona bwana? Kwa hiyo maana yake kwa masaa 24 wanakula hivi viwili, kwa sababu ni nusu mara mbili. Na nielewa vizuri? Viwili, na ndo wanakuwa vizuri na wanaingia sokoni wakiwa wana afya bora kama ambavyo mnawaona. Lakini wakishafika wiki 3 au wiki 3 na nusu, ninawapatia hiki chombo kinafika hapa, yani robo tatu, nusu ile inapita.
Yaani kinafikia usawa huu hapa, huu hapa. Unaona hiki chombo kinafikia humu, kimezidi nusu. Nawawekea kopo la kwanza hapa, tena robo tatu tena naweka beseni lile pale, wanakula asubuhi. Mpaka saa 5 hivi, saa 6 mchana kimeisha. Siwapi chakula, nawacha walale wakue. Alafu nawaachia tu maji ya kutosha. Itakapofika saa 10 alasiri nawapatia tena hii kopo humu kwenye dishi hili, humu kwenye dishi lile. Wanakula mpaka saa 2 usiku wamemaliza. Na ukumbuke kuku kadiri anavyokuwa ndo anaongeza uwezo wa kula kwa nguvu. Yaani anakula kiasi kikubwa cha chakula kadiri vile anakuwa. Vile walivyokuwa wanakula wakiwa wiki ya kwanza sio sawa na wanavyokula saa hizi. Kiasi kimeongezeka. Lakini mimi ninawapimia wanapofika wiki ya tatu usiku, hawali usiku kucha. Hawa si unaona nimewawekea hiki chakula hapa. Nimewawekea hiki chakula, watakula usiku kucha. Mpaka asubuhi hakutakuwa na chakula, labda kitakuwepo cha chini. Ndio nimesema nitawanyang'anya vyombo vya chakula. Alafu baada ya kuwanyang'anya vyombo vya chakula, waletee maji. We bidada, lete maji. Baada ya kuwanyang'anya vyombo vya chakula, wataokota cha chini, mimi nitawajazia tu nini? Nitawajazia maji ya kunywa. Sijui kama nimeeleweka jamani. Usipofanya hivyo na usipokuwa na ratiba yako ya chakula, utapata hasara wewe. Soko halitabiriki, linaweza likawahi, linaweza lichelewe. Sasa kama usipokuwa unapima chakula, wewe ndio itakula kwako, mwisho wa siku utarudisha tu fedha yako ya mtaji na hautaiona faida. Kwa hiyo lazima na wewe mwenyewe uwe mjanja. Uwe mjanja kama nyoka, alafu uwe mpole kama njiwa. Upo? Biblia ndio inasema hivi. Kuweni wajanja kama nyoka, alafu kuweni wapole kama njiwa. Utumie na wewe mwenyewe akili yako uongeze. Yaani fanyaga na wewe mwenyewe viresearch vyako vidogo vidogo ili kujiongeza na kujiokoa katika maeneo fulani katika kutafuta faida ya mradi unaofanya. Usiende tu kichwa kichwa. Kuhusiana na chanjo nimeshasema. Chanjo mimi nawapa mbili tu, Newcastle wiki ya kwanza, wiki ya pili Gumboro. Baada ya hapo ni antibiotic na vitamin mpaka wanaingia sokoni. Lakini karibu wanaingia sokoni pale antibiotic nayo inakuwa siwapi, kwa sababu nawapa antibiotic pale naona kuna tatizo. Lakini kama hakuna tatizo mimi siwapi. Huyu dada yuko wapi? Amletee maji. Gladi. Hawa wamekwama sasa hapa, chakula kimeshawakaba, wanasubiri maji. Kwa hiyo jamani, ni hivyo tu. Ni hivyo tu. Wewe bidada. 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 Haki ya Mungu, si kaenda wapi sijui. Bailisha si uniishie uniitie Gladi. Yaani hao wanahangaika sasa hizi kiwa. We. Sijui hata kapotelea wapi. Na tumebaki wawili tu hapo. We. Gladi. Gladi. Lete maji. Unaona bwana? Kwa hiyo ndio hivyo. Tuko wawili tu hapa, kwa hiyo mchaka mchaka. Dada ameondoka kidogo, mama yake amepata shida. Kwa hiyo ameenda kumuuguza mama yake Ikonda hospitali. Mama yake alikuwa na shida moja kwa muda mrefu sana. Sasa imebidi akimbie kwanza mara moja. So we are only two hapa. Kwa hiyo tunakimbizana hivyo hivyo tunagawana. Unaona wengi wamekimbia sasa madishi hapa, yani wamekabwa na chakula. Wamekabwa na chakula na wanahitaji maji. Hebu weka hapo maji. Lete mengine hapa. Kachukue mengine. Hizi nyungo zako mbona zinazagazagaa sana my dear? Hizi nyungo zako mbona hazina mahali pa kukaa? Si nimekwambia hapo sasa washakabwa. Lazima wakimbilie maji. Wahangaikie maji. Hiyo ni lazima. Kwa sababu amepata msosi mwingine. Na grower ndio inayomfanya kuku sasa inakuja kumkuza kuku. Maana ya grower ni kukuza. Inamkuza kuku. Ndio maana unaona akishaanza kupata grower anaumuka kwa haraka sana. Kwa hiyo unapompa grower kuku inamsaidia sana, na ndio ule uzito ule unapatikana kwa sababu ya grower. Grower ndio inamfanya awe na uzito. Chakula hiki kina nguvu sana, ndio maana mimi sifuatilii sana wala sifagilii Finisher. Mi grower peke yake inanitosha. Kwa hiyo ukumbuke tu mambo ambayo tumeongea hapa. Hawa kuku wako wape chakula, hakikisha vyombo viko safi vya chakula na vya maji, na maji pia yawe safi. Lakini chakula uwape ukiwa una uhakika, nikiwapa hiki watakula, watakiacha na wataenda kulala. Baadaye wataamka tena kula. Usiwape chakula wakaingia tu wote, wakitoka wamekimaliza. Kama hivi unaona wengi wametoka wamefuata maji, wamebaki wachache. Hiki chakula kinafika mpaka asubuhi. Kwa hiyo usiwapunje, ili kuku wako waende haraka na wakue vizuri, na wateja pia wafurahie hao kuku. Sawa jamani, ndio hivyo, ndio hivyo tu. Aweke pale, tuwawekea maji matatu tu, yani makopo matatu tu ya maji, 3 drinkers. Unaona bado wamejaa. Sasa wengine wataenda kule sasa. Kaweke vizuri ile kopo, nenda kaweke vizuri ile kopo. Kaweka, na umeangalia pale hujamfunika kifaranga kweli? Uwe makini unapoweka, unaweza kufunika kifaranga hapo. Nenda kaangalie, kaweke vizuri yale maji. Kwa hiyo ndio hivyo tu. Mimi nilitaka tu kuambia leo tumeanza na grower. Yeah. Tumeanza na grower na kesho tunafanya usafi, na katika kufanya usafi tutawanyang'anya chakula. Jumamosi tutawapa chanjo ya pili ambayo ni gomboro na ya mwisho kwa grower. Kwa grower tu, sio kwa Sasso, sio kwa broiler. Kwa Sasso na broiler chanjo unaendelea nazo zote mpaka zinaisha zile 5. Tunaelewana wapenzi? Mimi nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Wewe uliza maswali tutakujibu. Always Kadala team. Nawapenda sana, nawashukuru kwa kusubscribe. Tuendelee kusubscribe, tuendelee kukuza channel yetu. Love you most. Ciao.